Sasa nimegundua hawa watoto wameshikwa na wanaume na wanajiendea choo wenyewe, na ni watoto wa miaka 10, vijana. Nataka kuuliza, kwa miaka hii tuko, mimi sikuwa nafikiria wanaume wanaweza kuwa wanyama hivyo. Yaani wanashika kijana watoto wa miaka 10, sababu saa hii shule imefungwa, wazazi na nyinyi mnajishughulisha na mambo ya kanisa, na mabishopu wako kwa makanisa wanafuatilia wale watoto wanaendaka kanisa zao, sababu hao watoto kila Sunday wako kanisa, na wakiamuka asubuhi wamejiendea choo kubwa, hawana break. Ni kumaanisha wameharibiwa nyuma na wanaume. Hiyo kitu imeniuma sana. Na nyinyi sasa, sababu shule zimefungwa, wazazi, watoto wenu wakitoka, mnajua marafiki zao, mnajua wanaenda wapi, eh? Ni kumaanisha Kenya imekuwa Sodom. Kenya imekuwa Sodom na watu hawajui hivyo. Ukiona watoto wakati wametoka, hujui wameenda wapi, hujui marafiki zao, na wewe ni mzazi uko hapa.